Mheshimiwa Festo Sanga, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika. Changamoto ambayo ipo kwa Mpakate kuhusu umeme wa REA pia iko Makete, ambako mkandarasi aliyemaliza kutekeleza mradi wake yeye anasema maliza, lakini bado tuna changamoto ya kwamba kuna vijiji kama Mago, kuna vijiji kama Mbela, kuna vijiji kama Kinyika ambako tuna zaidi ya nyumba 100 1,000 ambazo wananchi wameshasuka umeme toka 2019, lakini hadi ninavyozungumza muda huu wananchi hao hawajaingiziwa umeme kwa sababu ya kwamba mita zimeisha na nguzo zimeisha. Je, ni ipi kauli ya serikali kwa huyu mkandarasi wa REA ambaye hajakamilisha kazi yake pasavyo ndani ya jimbo la Makete na wananchi wangu wanaendelea kuteseka? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Stephen Byabato, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tunapompatia mkandarasi kazi tunampa wigo wa kufanya kazi ambao tunaita ni wateja wa awali. Na kwa wakandarasi wa REA 3 round 1 wako wakandarasi kama wanne ambao walikuwa hawajakamilisha kazi zao, ambao tumewaelekeza ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 10 wawe wamekamilisha kazi zao zote, na hivyo tunatarajia kuanzia mwezi wa 11 hakutakuwa kuna mkandarasi ambaye alikuwa anafanya kazi tofauti na REA 3 round 1 round 2 ambaye atakuwa bado yuko kazini. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya hapa nitafuatilia na kujua hivyo vijiji vimebaki ni vingapi na avikamilishe, kwa sababu kwenye REA 3 round 2 hatutaacha kijiji hata kimoja ambacho hakitapata umeme ifikapo Disemba mwakani.